Ni ubiri juu ya the prison of God's promotion. Jela ya kuinuliwa kwa Mungu. Umepita katika mateso ili uinuliwe. Umewekwa ndani ya jela ili uinuliwe. Ndio maana Mungu akaniambia leo waambie watu hawa ya kwamba yale yote wanapitia ni jela, lakini ni kuinuliwa kwao. So hapa sasa mahali mnaenda, unajua mmekaa hapa, mnafinyana hapa, mnaona ili ya kwamba mnipate tusonge na mtoke hapa na mshindo mkubwa, mkiwa watu ambaye watu watazungumza juu yenu. Mahali mnaenda ni mahali pakubwa, mahali tutakuja na gari tunapaki, mahali tunakuja na mali yetu tunapaki. Hapana, tunafinyana sema kwamba hapo COVID-19 imekuja, keep distance. Uta keep distance wapi sasa hivi? Unaona bwana? Mnaenda siku tu bure. Ndio maana Mungu alitaka mpitie, mnipate, tuanze safari. So safari ambayo tunaanza leo ni tofauti na yale mambo ambayo mmesikia. Bwana asifiwe sana. So yule ambaye alisoma Biblia, hebu arudie kidogo. Genesis chapter 39 mlango wa 20, mstari wa 20. Soma tu kwa nguvu kama unaweza pata. Genesis 39 verse 20.
Amen.
Mwanzo.
Mwanzo 39 mstari mdogo wa 20.
Yeah.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme. Samahani. Amen. Mwanzo 39 mstari wa 20. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililo mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye.
Basi.
Amen.
Wachia tu hapo. Bwana abariki neno lake. Mungu akiwa pamoja na wewe, mahali popote unapita, Mungu anaenda na wewe. Na Mungu hakuandika mahali popote ya kwamba mtu ambaye anamwendea Mungu ataishi maisha ya raha. Hakuna mahali imeandikwa hivyo. Ndio maana alisema maisha ya Kikristo ni kupanda milima na kuteremka katika miteremko. Na wakati ambapo unapitia mambo machafu, hapo ndipo Mungu anaongea. Yusufu alikuwa kijana mzuri. Mungu alikuwa anampenda tangu utotoni. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alikuwa akimuongelesha kila saa. Baba yake akampenda sana kwa sababu ya maono aliyokuwa anapata kutoka kwa Mungu. Lakini siku moja walikuwa na doubt naye. Aliposema ya kwamba ameota ya kwamba baba na mama wanamuinamia, wakasema ndoto zako ni kama ziko na kasoro. Wakati wowote unapoona mbele kuliko watu, watakuchukia. Wakati unaanza kufanya mazuri kuliko watu, watakuchukia. Ukianza kutoa unabii wa kweli hapa, hata hao mnakaa nao watakuchukia. Ukianza kuinuliwa, sasa Pastor Mtanya ndio huyo anaelekea. Wakati ananunua gari hapo utasikia oh, ameingia shetani. Shetani ndiye kuna vitu kuliko sisi. My friend, hii kitu mpaka tujiulize. Wakati wowote mtu anapoanza kuinuliwa, hapo ndipo maadui wanainuka. Sasa ndugu zake wakasema tumuue. Akatokea mmoja akasema tusimuue, bali tumtupe kwa shimo. Wakamweka ndani ya shimo. Akiwa ndani ya shimo, Mungu kwa sababu alikuwa upande wake, akalete mtu wa kumnunua. Huyo mtu alipokuja anasema mimi nanunua watu. Wakasema kuna kamoja hapa tumetupa kwa shimo. Chukua kaka mtu. Wakachukua nguo, akapaka damu, akapelekea baba yake, akasema mtoto wako ameliwa na nyama. Tu vile unavyoona ya kwamba kwa huduma unaposimama, pastor wako, bishop wako, overseer wako, region wako anaanza kupiga vita kwa sababu umeombea tu kiwete akatembea, umeombea mgonjwa akaona, akafunguka macho, akasema mimi nataka niombee kiwete atembee, wewe uniombaje akatembea? Toka hapa. Basi hapo ujue sasa ndio unasimama. Hapo ujue sasa ndio ujifunze kwa huyu Yusufu. Kama kuna mtu katika huduma huu ambaye Mungu atamtumikia, jifunze kwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akachukuliwa akauzwa. Alipouzwa aliingia kwa mkono wa mtu anaitwa Potifa. Potifa alikuwa king. Sasa jela ya kwanza ilikuwa kwa Potifa. Maandiko inasema ya kwamba akiwa katika nyumba ya Potifa, Potifa alikuwa anajua huyu mtu anatumiwa na Mungu, huyu mtu ni mtu wa ajabu, huyu mtu ana mwito, huyu mtu ana neno. Kama vile nyinyi mnakuja kwangu sasa, ili ya kwamba kama Getsemani, mimi sifuati mtu, naangalia matendo ulio nayo, naangalia mwito ambaye Mungu amekupatia, naangalia ni kitu gani huyu mtu ako nayo, nasukuma kile kitu kiende mbele, nasukuma ile huduma yako ipate kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuweza kuchezea huduma yako kwa sababu si mimi nimekuita. Siwezi kuchezea huduma yako maana si mimi nimekupatia. Mimi nimekuja tu kuboost kile ambacho Mungu ametia ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa mwimbaji hivi wakati wako nikiona vile unaimba hivi na huyu mcheza kinanda, sasa nitatafuta njia ya kumuimba hapa. Ayo apeleka kwa maneno kule Nairobi, achape kidogo, akirudi huko anawaambia kweli Nairobi kuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Sijamtoa hapa, hapana, na muweka huko ndio mwingine ainuke tena, wao wanasaidiana. Amen. Ili ya kwamba kipawa ambacho kiko katika huduma hii kipate kuendelea, yule ako mbele anapoona ile maono ayasukume, yanafanya kazi.
Amen.
Yusufu akapelekwa kwa nyumba ya Pontio, ya Potifa. Biblia inasema ya kwamba Potifa alijua ile ambavyo huyu mtu ako nayo ndani, kwa maana kila kitu anagusa kinapanuka, kila huduma ambayo anafanya inaendelea. Akimwambia chunga kondoo zinazaana, akimwambia niangalie zile ng'ombe zinaongeza maziwa, akimwambia enda kwa Posomili, Posomili watu wanajaa laini. Kila mahali aliingia watu wanajaa. Kwa sababu gani? Ana kitu ya Mungu ndani mwake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona mtu ana kitu ya Mungu, fuata huyo mtu, kwa sababu si wote wanapewa kitu kinafanana. Mungu si mjinga apatie nyinyi wote uimbaji, si mtapigania hiyo uimbaji mpaka apee mmoja uimbaji, mwingine kupanga viti, mwingine kukaribisha wageni, mwingine kupenda watu, mwingine kutoa ushuhuda. Hizo ndio Mungu anagawa katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Tabu ilikuwa kwa bibi ya mkubwa. Bibi yake akamwambia lala nami. Akasema bwana yako alinipenda, akajua ya kwamba namwogopa Mungu, na akaniweka juu ya mali yote ya nyumba hii, lakini aliniambia bibi yangu peke yake usimkaribie, lakini mambo mengine yote iko kwa mikono yako. Sasa akafikiria vile atakimbia, akashindwa, maana amekapa kwa koti lake, akasema afadhali nirarue nguo lakini niondoke nje. Alimwachia koti mkononi. Na unajua hii ilikuwa jela kubwa. Wakati bwana yake anakuja anasema kwamba huyu Mwisraeli ulileta hapa alikuwa anataka kunireta. Hiyo peke yake ni kinyongo, kunyongwa. Hakuna kufungwa hapo. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa upande wake, hakunyongwa. Bwana asifiwe. Wakikusingizia lolote, kama Mungu ako upande wako, hakuna vile utakavyoteswa, bali utainuliwa. Ndio maana nimesema ni jela ya kuinuliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ndani ya jela ya kuinuliwa, ili ya kwamba kupitia katika shida na matatizo anayopata apate cheo kikubwa. Sasa hapa kuna mtumishi katika nyumba hii ambaye ukisoma mahali alitoka na ile tabu alipitia, imefika saa ya kuinuliwa, imefika wakati wa kupandishwa madaraka, imefika wakati wa kuingia katika nyumba ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mtu yeyote, kama sasa tungesema vile ulikuwa Kongowea na ungetoka hapo uambiwe wewe ni pastor Kongowea, ungeangusha hiyo kanisa. Lazima uanze chini, ujifunze kulinda watu, ujifunze mateso, ujifunze shida, ndio wakati unapopanuka hauwezi rudi nyuma. Ndio maana Yusufu akaambiwa hauwezi kwenda tu kuwa prime minister, pitia haya. Akashikwa na mke wa mfalme, hakunyongwa. Akapelekwa gerezani, wa gereza yote ikampenda, wakasema wewe ndio utasimamia chakula. Basi ndoto ikapatikana kwa mfalme ya kwamba kuna ndoto ambayo watu wote wachawi, mapasta, maprofeti wameshindwa. Wakaambiwa kuna mtu mmoja kwa ile gereza anaitwa Yusufu. Ukichukua huyo atakwambia hii mambo ambayo umeona.
Yusufu akaenda kuchukuliwa kama king. Gereza la kuinuliwa. Ako ndani ya gereza, lakini magari ambayo inaenda kwa gereza kuchukua mtu huyu ni kama watu ambao wanaenda kwa president kuchukua president kumpeleka mahali. Haleluya! Kulikuwa na maescort wakienda, kulikuwa na watu wakimuongoza, akitoka gerezani wanamfuata nyuma, kama vile sasa, angalia vile mko. Nani alisema Mtanda angekaa na watu kama hawa? Haleluya! Jipigie makofi mama. Kukua kwako hapa ni faida. Kukua kwako hapa sasa ni faida. Ndio maana Mtanda akikuja kwanza huduma huu hakujua nyuma yake kuna watu, lakini sasa anaenda kama mfalme. Akafika mbele ya mfalme, akamuuliza mfalme. Mfalme akamuuliza, niko na ndoto hapa, utawezana nayo? Akasema siwezi, lakini yule ambaye niko naye anaiweza. Sema ndoto yako. Nimeona ng'ombe zilionona saba, nikaona zingine zilizokonda saba. Sasa konda ikameza nona. Nikamwambia rais, bwana, hii maneno hii kumbe hujui. Konda nona ni shibe, utakuwa nayo miaka 7, utakuwa na mali, mahindi, maharagwe, viazi vitajaa. Lakini kwa sababu watu wako hawajui chochote, watachezea na kutupatupa. Alafu konda ni mtu anaitwa njaa, atakuja atalamba yote hii, alafu yeye ndiye atabaki, kwa maana atawamaliza. Akasema haya, tufanyeje mtu wa Mungu? Akasema lazima utafute mtu mwenye hekima, mtu wa maarifa, ili wakati huyu nona atafika amtengeneze, amkalishe mahali pazuri. Konda akija akute hana mahali pa kupitia kumfikia nona. Akasema tutapata wapi mtu mwingine? Ni wewe. Haleluya! Mtu kutoka ndani ya jela, mtu ambaye watu wanamkataa, mtu ambaye ndugu zake wanataka kumuua, mtu ambaye ameshatangazwa amekufa, baba yake amepelekewa habari amekufa, ndio huyu prime minister mkubwa wa chakula mbele ya watu wote. Haleluya! Wakaja wale wanataka kumuua, wanaenda kutafuta chakula kwake. Yeye akawajua, lakini hawa hawakumjua. Bwana asifiwe sana. Unajua ukifanya kitu unasahau, lakini yule uliyefanyia hawezi sahau. So hapa mtasaidia watu wengi, wale waliongea vibaya kwenu, wale waliwatusi, wale waliwakataa, msiongee kitu. Wakati wanona hawa konda ikipenda kwao, watakuja hapa kuwatafuta nyinyi. Ndio maana unaona katika huduma watu wengi hawaelewi Mungu ana mpango gani. Mpango wa Mungu si kama mpango wetu. Sisi tumeshalemewa na mambo ya dunia. Tunapopata niseme vyombo kama hizi spika, tupate kiwanja, microphone, na meza kama hii, tunaiabudu, tunawacha Mungu. Ukiabudu hizi na uache Mungu, Mungu atakupatia hata atakuongeza mara nyingine kama hii, alafu achukue kipawa yake. Nakwambia sasa kula vyombo, kwa sababu watu hawakuji vyombo kanisani, wanakuja neno. Ili wanapobarikiwa wakitoka pale, watu hawa wanaambia wengine, ukiwa kuna shida nenda mahali pale. Lakini ukitaka kucheza vyombo enda mahali pale. Umewahi mtu hivyo? Ukitaka kucheza kwenda kwa, si ukitaka kucheza enda kwa dance, baba unaweza cheza, lakini kwa church ni mtu anataka kubarikiwa, mtu anataka mtoto wake asome, mtu anataka apate madaraka kwa kazi, mtu anataka nyumba yake iwe na amani, mtu anataka watoto wake wapate kwenda mbele. Haleluya! So wakati unapopata vitu kama hivi, Mungu, shetani asichukue roho yako ukapotelea kwa vitu hizo. Vitu kaa nazo, lakini wakati unadumu kwa neno anaongeza, kwa sababu hivi vitu huzeeka, lakini wakati vinapozeeka Mungu analete mpya, kwa maana wale unaombea wenyewe wanalete vitu. Bwana asifiwe sana. Hawa watu ndio maspika, hawa watu ndio vyombo, hawa ndio viti ya dhahabu, hawa ndio kujenga nyumba, hawa ndio mabati, hawa ndio mawe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inasema ya kwamba wakati Yusufu alikuwa anapitia katika mambo haya yote, ingawa Biblia inasema hakulalamika, lakini kwangu ninajua alijiuliza maswali.
Akasema, sijawahi kosea ndugu zangu, kwa nini wameniuza? Sijawahi kufanya mabaya, kwa nini Potifa alinipenda na akajua kipawa changu akaniweka nyumbani? Kwa nini ule bibi yake alitaka kunirape? Alitaka nimrape? Kwa nini nilipelekwa gerezani nikae na wahalifu? Hii maswali yote ilikuwa kwa moyo wake. So wewe unaweza kuwa hapa unajiuliza, mahali labda ulitoka kwa kanisa fulani, ulikuwa unaimba huko praise and worship, ulikuwa unafanya kazi huko, vitu akisema wewe ndio unapanguza kazi ya kanisa unafanya vizuri, lakini hiyo kanisa ikakuchukia, wakaanza kukuongelea mabaya. Unajiuliza, kwa nini waongee hii na mimi ndio nafanya hii? Kwa nini wanichukie hivi na mimi nawafanyia hivi? Ni kwa sababu ulikuwa unawekwa katika gereza la kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Gereza la kuinuliwa, mtu anakuchukia bila kitu. Gereza la kuinuliwa, mtu anaanza kuzungumza kwako hata kama hujamkosea, kwa sababu ni gereza la kuinuliwa. Mungu anataka kukuinua, Mungu anataka kukupandisha, Mungu anataka kukubariki, Mungu anataka kukufungulia barabara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huyu kijana alipotoka pale akishatoa hii maneno, ikatimia maandiko. Aliye na Biblia anaweza kunisomea kitabu kinaitwa Psalms, Zaburi 1. Kuanzia tu hapo hapo. Sikia vile inasema. Sikiza tu kidogo. Makubwa haya. Zaburi umepata? Soma tu kuanzia hapo.
Zaburi 1 kuanzia penyewe.
1. Ehe.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Ndiye anazungumza kwa Yusufu huyu sasa.
wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Ehe.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake hutafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Ehe. Vya maji. Ehe. Amen. Bas, wacha hapo sasa.
Amen.
Hapo ndipo sisi tuko. Anasema heri mtu yule ambaye haendi katikati ya watu wanayenungunika, wakianza kudharau na kumsengenya na kusema mabaya, yeye anakaa kando, kwa sababu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ambaye tawi lake halinyauki. Huwezi ua hiyo mti, ukiikata inachipuka, ukisemezea matunda inatoka, ukifanya hivi unakuta imetokea pale. Haleluya! Huyo ndiye mtu Mungu anaangalia, huyo ndiye mtu Mungu anatafuta. Ndio sababu nasema ya kwamba kuwekwa jela ilikuwa ya kwamba ateswe.
Yes. Amen.
Potiphar punished, it was Potiphar's punishment for Joseph to be in the prison. But it was good promotion through that things that was happening to him in the prison. Wakati umekaa hapa ukiteswa, ukifinywa hapa, ukiona ni padogo, ukiona haufai, ukiona hata una kitu, ukiona hiyo, ndio Mungu anasema hapo ndio nataka. Ninakuja hapo mahali wewe huwezi kupumua, hapo ndio mimi nakuja, ili nikikutoa hapo una ushuhuda, nikikutoa hapo una kitu utasema, nikikutoa hapo utainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anything that you pass through, kila kitu ambacho unapitia ndani, Mungu ako nyuma. Kwa nini nasema hivi? Hii jela ya Joseph inatufundisha mambo mengi. Iliinua Yeremia wakati ambapo walimweka jela kumtesa Yeremia, ndoto zake zikapanuka. Iliinua Daniel walipomweka katika ile tundu la simba, alipata sifa. Iliinua mtu ambaye anaitwa Meshach, Shadrach na Abednego. Ndani ya ile moto ilikuwa ni jela, lakini ilikuwa inawainua ya kwamba mambo yao lazima watu wajue. Mtu akiwa na Mungu hauwezi kumuua. Mtu akiwa na Mungu hauwezi mtesa. Mtu akiwa na Mungu hauwezi mfukuza. Unamfukuza hapa, unamjenga pale. Unamtukana hapa, anakaribishwa pale. Unamkataa hapa, anapendwa pale. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama angefukuzwa huko, Bishop Otinga angekuja hapa. Lakini kwa sababu alikataliwa, ndio maana Bishop Otinga akapatikana. Ni vizuri kukataliwa, ni vizuri Revelation. Nimesoma 30 times bila kuacha katika mstari moja. Kwa hivyo ukiniuliza mstari wote wa Biblia nitakwambia. Genesis chapter 7 inasema vizuri. Mungu akasema, akamwambia, alimwambia na Nuhu, come to Safina. Hakumwambia go to safina. Kwa nini? Sababu Mungu ako ndani. Anamwambia ingia sasa hapa, sio nenda kwa safina. Alimwambia ingia hapa kwa safina, niko hapa, utanipata hapa. Ndio maana wanasema walipotuma watu watatu kwa moto, walipata mtu wa nne hapo huko. Yeye ako mahali popote una shida, yeye ako hapo. Kwa sababu wasemi enda huko, yeye baki hapa. Hata Musa alimwambia kama hatuendi na wewe, mimi siendi, lazima tuende na wewe. Akasema nitakuwa nikitangulia. So ndio maana akamwambia no, sasa ingia hapa ndani ya safina, niko hapa. Haleluya. Ndio Danieli akiwa pale anasema akaona, maana kama Mungu angengoja aingie ndani kwanza ndiye aingie afunge vinywa vya simba, wangekuwa tayari wamemrarua, lakini walimpata ndani. Yeye aliingia akafunga vinywa vya simba, ndio Danieli alipata. Haleluya. Meshaki, Shadraka na Abednego walimpata huko, akazipa zile nguvu zote za moto, kwa maana waliongeza moto mara saba, lakini huyo mtu ako ndani, anasema wewe ongeza tu, ongeza tu moto yako. Walipokuja moto inaruka kutoka ndani ikiwachoma, maana yeye ako hapa anashika ile moto akichoma wale maadui, anaambia watoto wake karibuni ndani, anawafungua mikono, anawafungua mikono. Wandugu, Mungu ako kila mahali. Haleluya! Anakutangulia kwa shida yako, anakutangulia kwa mateso yako. So kama mmeamua kusimama na Mungu hapa Mombasa, wacha tutangaze Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda kujipanga. Kitu cha kwanza ambaye nawaombea, tafuteni uwanja kwanza. Hii tunachukiza serikali, itaanza kusema tumekuuza mambo ya COVID-19, tunafinya watu hapa, mtaanza kuteswa teswa. Tafuteni mahali palipopanuka. Dunia hii yote ni ya Mungu. Iko Jeremiah 27 verse 5. Na anasema nampea mtu mahali popote kwa kupenda kwangu. So mahali pale utapata, my friend, usiangalie pesa, angalia mahali unapata pesa. Mwenye pesa ako nayo, anangoja tu useme ni hapa. Kwa hiyo mambo ya kupanua msanii atupanui, tunaenda kujenga tena. Msiende kuweka pale mambo ya matope. Ukienda pale anzeni kanisa la mawe. Ninyi ni watoto wa mfalme. Mungu amewabariki. Mungu wenu ni tajiri. Mungu wenu ako na pesa. Mungu wenu anaweza. Haleluya. Nilianza huduma 1977 ndio Yesu aliniita. Sasa wakati umefika, Mungu akaniambia ile store ya vitu ndogo ndogo amefunga. Sasa ukiniambia niombee baskili ninataka kununua, nakwambia enda utafute jiko na kuombee. Ukikuja nikuombee, sema gari, sema nyumba kubwa, tena si kagari kadogo kadogo. Wewe ukija ninataka gari na kuombea nikijua utapata. Kwa sababu Mungu anasema chochote kile unataka, midomo yako iseme na moyo wako uamini, utapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani anajua Yusufu ametoka jela akuwe mtu mkubwa? Hakuna, hata baba yake amejua alikuwa ameshakufa, lakini ndio huyu alikomboa Israeli kwa chakula. Sasa wale wanayefikiria umekufa, wale wamefikiria brother walipokunyang'anya vyombo umeisha, sasa ndio saa ile vyombo unapata ni powerful. Hata ile itakuwa imebaki mikebe ile. Wewe usiangalie mikebe, sasa tafuta vyombo vile vya kisasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iko nyuma yako, kwa sababu sisi ni watu wa kufuata mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Coordinator amemwambia hapa, amemwambia hiyo tarehe 17, unajua ni fupi sana. Hakujua. Mmetuambia jana. Mtu anakuambia jana utatoa 20,000 kweli? Unaona? Amesema tu jana. Na hiyo ni yeye amesema. Mimi yangu sijasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nitakuwa nyuma yake. Sasa mnaniambia tununue kwanza tena. Nani huyo anasema tununue? Yule ambaye hataki tununue yeye atoke tu. Aenda tembea tembea kwanza. Utakuja.
Ipate mahali tumeanzia. Watakuwa wanatoka hapa tukiwapatia kwao. Hakuna mtu hata mmoja ataingia hii church na aende kurenti. Mambo ya kurenti hapana. Hii ni Mombasa, ni kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemwambia pastor kwa sababu sasa nimeingia hapa na fujo. Nikamwambia hata kama tunataka kujenga church unaenda kununua kiwanja. Mimi nitafutie nyumba. Nataka kununua nyumba Mombasa. Hata wewe ukisikia wanauza mwambie nyumba nzuri ile watu wana rent. Nibaki na ofisi yangu ya kuja kuwaona. Kwa sababu sikukuja hapa na kwenda. Nimekuja kukwama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siendi hivi kwa tu hapa. Sasa nimekuja kukaa hapa. Ndio wale wanataka kutesa watoto wangu niwaone wanaitwa akina nani? Na wanatoka wapi? Na wako na nguvu gani? Ili ya kwamba nguvu zao ziweze kukutana na hizi nguvu. Muone vile itakuwa. Hata makrusedi ile tutaanza hapa. Nyinyi hamjaona crusade. Desemba hii tunapeleka kwetu huko Western. Lakini sasa hivi tunakuja hapa. Ile itakuwa na nyumba itakuwa imeshapatikana na kanisa litakuwa linajengwa. Sasa wale wanatoka huko wanakuja kwao. Hii sasa watu wanatoka huko wanakuja crusade, wanaanza kusema nani atachukua kwako mtu mmoja? Nani ata hapana, hii ni tabia gani hizo? Na huku ni Mombasa. Kosa. Utaenda useme mimi ndio nampeleka kwako, alafu kumbe ni jini. Kuingia ni kutoka ni hamjui hiyo bado inaendelea. Inaogopesha watu huko kwetu kuja na Mombasa hawatakangi. Sasa tunataka kuwaleta by force. Tuambie wale ni watu wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu na wanamjua huyu ambaye tunaabudu. Ndio waonee kwenu mkisimama na wasimame. Na ukiwa umeingia Getsemani na kuomba hata mchungaji mambo ya kurenti uanze kuachana nao, sababu wewe ni mtoto wa mfalme. Hata kujichukua mtu mdogo ati oh, mimi siwezi. Amewambia anataka kupanda ndege, ataipanda ndege ndio, lakini sasa mpaka awe na gari la kunichukua. Ningekuwa pale anakuja na ndege, anatembea hapa, unaona? Ndio kitu ya maana ya kwanza ambayo naomba ya kwamba iwe kwa mikono yake ama kwa akili yake. Unajua ukipatia mtu kitu na hana kwa akili yake ni shida. Sasa ndio nataka kuweka hivi vitu kwa akili yake, aanze kujua si hapa mko mnapanua. Vitu ya kupanua hiyo sasa hii mtoke. Hata kama mnapata shilingi ngapi, mwende uende uandikishane na huyu mwenye shamba. Mwambie tumepata hii, umesema 1.5, tumepata 500 ndio hizi tunaandika, lakini wacha shamba ikae kwanza. Hiyo kesho nyingine tunakuja na hiyo 5 hivyo basi tunamaliza. Sasa toka kwa shamba yetu, hata kama hakuna nyumba, unaanza kuabudu hapo. Basi. Na msianze kuweka makaratasi. Unajua tuliweka anga mahema huko chini. Ilikuwa inasumbua sana. Msiweke makaratasi. Nyinyi mkishapata kwenu na mwanza kuabudu hapo, acha mvua iwanyeshee ndio mtoe pesa. Mvua ikinyesha nasema basi. Siwezi kunyeshewa namna hii na nafanya kazi. Siwezi nyeshewa namna hii na baba yangu yuko na pesa. Siwezi nyeshewa namna hii na bwana yangu anafanya kazi. Wewe leta pesa tupeleke huko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na viti usiwaambie hao wakomboe vitu. Naambia kila mtu ananunua kiti yake. Ya kukalia. Ananunua tu yake. Wewe hata usinunulie mtu. Unakuja tu na kiti yako ya kukalia. Kwa sababu hii mko nayo hii ni ya wageni. Wageni wale sasa unajua nikitoka hapo wageni watamwagika kama maji. Sasa watakaa wapi? Kwa hivyo wewe kuanzia Jumapili kuja na kiti yako. Nunua yako, lete kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndio kujenga huduma. Na hivyo ndio mimi nitakuwa nyuma yenu. Kwa maana unajua ukizaa watoto ukuona ni wakigoigoi, unaanza kujifanya wewe sio baba yao. Sababu watakuharibisha. Kuna mtoto mwingine hata huwezi kumpeleka mahali. Unajua hiyo? Kama mjui, wacha niwaambie. Kuna mtoto unaweza zaa, wewe ndio mzaa. Lakini hutaki kuambia watu ni mtoto wako. Kwa sababu hata umenunua TV kwa nyumba, yeye ndiye anakuamianga remote. Jioni unataka kuona taarifa, yeye ako kwa ile vitu watu wako uchi. Sasa wewe mama ama baba utakaa hapo uone hii vitu ya uchi uchi. Si unaenda kulala. Amekufukuza. Hajakwambia enda, lakini wewe mwenyewe umeona hapa kumeharibika. Huyo utaenda kuambia mtu ni mtoto wako. Basi hiyo ndio nataka nyinyi mjue. Tena mkiwa hivi msiige mambo ya watu wengine. Msimame kama Wagetsemani kivyenu. Kwa vitu ya kuigaiga, unajua kuna watu wanaiga uzungu, kwa maana hapa ni Mombasa. Wameniambia, oh Bishop, sasa utavaaje koti Mombasa? Kaambia mimi nitavaa tu koti. Sijaiga mambo yenu, nikuje nianze kukaa katikati hapa. Unajua sasa unavaa, niseme mtu anavaa nguo uchi, anatembea uchi.
Kanguo kamefika hapa, anakuambia unajua huku ni Mombasa, hata umbu zenyewe zinamsambulia. Kila saa kwa kanisa unaona anajifanya namna hii, ni umbu zinamsambulia. Unamwambia bwana, na nini basi? Kwani umbu zilikwambia uvae kanguo akatoshi huko? Umefunga mpaka huko, Mungu haziwezi kuja. Sasa angalia wale wamekaa mzuri, umbu inaweza kuja hapa. Lakini kale kakufika hapa hata inzi inapita. Wewe badala ya kusikiliza mhubiri uko tu unajipiga piga. Na vijana nao wanavaa suruali imekataa mwili. Suruali haipendi mwili. Inaona kama inaanguka. Lakini anakuambia ati hivyo ati ni style. Hii ni vitu mnaiga bana. Mwachane na hizo vitu. Mvae sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mjui mimi nawafundisha kwa sababu najua ya kwamba sitaki mnitoke hapa mkosee. Unajua kuna watu wanavaanga kiatu ile mrefu. Hiyo kiatu mrefu ni ya tajiri. Kwa nini tunasema ni ya tajiri? Anavaa akiingia kwa gari.
Kwa gari, yeah.
Akikuja church ni kutoka kwa gari anakuja church. Akitoka hapo anaingia pale. Lakini wewe vaa hiyo. Utoke huko mashomoroni, Ngata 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 mpaka uniambie kama hii miguu utaanza kusema niombee miguu yangu. Alafu hata unakunywa ile madawa wamehitaji hiyo kitu tulikuwa tunasema pale, ule mtu alituambia hiyo kitu inaitwaje bwana? Hiyo wanasema inatibu magonjwa 40 na unaanza kunywa moringa, moringa, miguu bado haiponi kwa sababu bado ile kiatu hujatupa. Uko na moringa lakini kiatu bado iko, bado miguu mpaka utupe hiki. Ni sawa tunakuambia mtu soksi yako inanuka. Alafu watu wanakimbia kwa maana soksi inanuka. Alafu anasema wacha nitoe. Alafu akitoa anaweka kwa mfuko. Na anakuja kukaa hapo. Wanamwambia ndio umetoa lakini mbona harufu bado iko hapa? Anasema nilipotoa niliweka kwa mfuko na nitaenda kuosha nyumbani. Hapana. Hii kitu ndio inafanya watu wamtoroke. Tupa. Wachana nayo. Haleluya. Hivyo ndio utaenda mbele. Lakini usipotupa hii unatembea nayo, bado watu wanajua tu ile harufu inawafikia. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema tuishi sisi wote maisha ya kawaida. Ukisema ya kwamba wewe ni mkubwa kuliko mimi ni sawa, lakini maandiko inasema sisi wote ni sawa.
Sawa.
Unataka nikuonyeshe vile sisi wote tuko sawa? Wakati mtu ule tajiri mwenyewe ambaye ameandika ako na bodyguard, ako na umbwa sijui 100 kwa hilo, analindwa yenyewe, geti yake inalindwa na bunduki, magonjwa inapokuja anaenda anapata kamtoto kadogo hospitali. Kale kamtoto ndio kamemaliza university juzi. Anakaita kamjukuu, kanamwambia toa nguo yote, nataka kukupima. Utakataa ama utatoa?
Nitatoa.
Sasa huko sawa sawa na sisi. Umemshinda wapi? Alafu anakuambia nimepima, nimebaki kupima kitu kingine. Nenda hapa round hivi uangalie nyumba imechorwa mwanaume, ingine mwanamke, ingia kwa hiyo ya mwanaume. Na amekupatia kachupa. Anakuambia baada ya kutoka huko na maneno, niletee. Mtoto mdogo anakutuma kuingia hiyo inaitwa washroom. Unatoka huko na kitu kwa chupa. Hiyo huwezi tuma bodyguard, huwezi tuma dereva, ni wewe mwenyewe. Alafu unasema hatutoshani. Nani wewe unasema hatutoshani? Tunataka kujua unasemaje hatutoshani. Unatoka huko unakuja nayo, anakuambia haijatosha, rudi tena. Wewe mtoto, nirudi wapi? Ah, mzee, tunataka kupona. Rudi huko uongeze kipimo mzuri. Ona. Alafu unakuja nao mbele yake, unaleta hapo, ndio anaangalia anasema kwamba basi dawa yako ni hii, na kuandikia. Unatoka pale ukijiumauma, sasa ni kitu gani? Ni magonjwa. Ninataka kukuonyesha ya kwamba unatoshana na sisi. Na wale walionaona sana wakienda wanaambiwa, mama, wewe uko na pesa nyingi, punguza kula nyama, anza kukula sukuma na ukule mboga ya majani. Unasema mimi nimekonda sana, hata ni magonjwa sijui ni magonjwa gani. Oh mama, ulilemewa kukula, anza kukula kanyama na kakuku. Yaani kutoshana. Anakula nyama na kuku, maskini hana kitu. Lakini huyu mwenye vitu ambavyo havina maana, kwa punguza. Punguza, usikule nyama sana. Tunajua unachomanga kilo moja peke yako, lakini sasa punguza, wachana na nyama, kula majani. Halafu unakuwa sawa. Unaona tu unarudi tu kama sisi. Kwa hiyo hapana jidaia watu ya kwamba wewe ni mkubwa kuliko mwingine. Tunatoshana, tuko tu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukitembea hivyo tuna mahali tunaenda.
Haya mambo. Maana mtu yote ambaye ako kwa jela ya kuinuliwa anafungua mambo mageni ambayo watu wengine hawajui. Nini nimesaidia watu wengi sana ili ya kwamba wapate biashara. Mtu anakuambia mimi sina kitu ya kufanya, eh? Unamwambia tu kitu na akienda kufanya anainuka. Nakumbuka ya kwamba nikiwa hapa kwa crusade ya kwanza niliambia watu wale waliniambia wanataka kazi. Naambia leteni makaratasi. Ile ilikuwa makaratasi ya nylon. Endeni kwa maji hii ya friji tu yako, weka maji. Funga, weka kwa friji. Akawe enda kwa barabara uzia. Watu wakapenda hiyo wakaacha ya chupa. Sasa tunataka tu hiyo ya kunyonya hiyo. Tunaona sasa ameshapata kazi. Na wakaanza kubarikiwa. Nikaenda huko kwetu Kakamega nikapata watu wanachezea hii viazi inaitwa viazi tamu. Wanauza shilingi hivi shilingi 50. Nikamwambia hii ni gold. Nasema hamna kazi ya kigeni. Tukachonga, tukakata mara nne, tukaweka kwa tukachemsha kidogo tu, tukaweka kwa mafuta. Tukaweka punguza shilingi 5 5. Viazi 50 inatoa 1000. Na watu wakapenda hiyo kuliko mandazi. Kwa sababu sasa iko na utamu, mafuta imeingia ndani, mtu anaona basi hii imeshinda hata chips. Sasa unaona? Sasa hii tunafungua mambo mageni. Ndio maana niwaambia hapa tutafungua kanisa, lazima tujenge. Nikishakuja hapo mara ya pili sitakuja kujifinya hapa. Ni mtu mkubwa bwana. Makanisa 600 ukuje watu wakuta unajikunja mahali kama hapo. Watakuuliza, bwana wewe, hii makanisa 600 ni yako ama ni ya kukodesha? Unamwambia ni yangu. Yangu na umejifinya hapa. Panuka. Bwana asifiwe sana. So Mungu anaenda kutupanua. Kwa hivyo wewe na mimi tushikane mikono tuende mbele. Amen. Amen. Narudi my friend. Haya. Hiyo. Tunataka kumaliza ili ya kwamba niwaombee. Kila ambacho nawaambia ni ya kwamba Yusufu alifungwa ili ainuliwe. Wewe umeteswa ili uinuliwe. Umekataliwa ili ukubalike mbele ya Mungu. Sasa Getsemani imewakubali. Na inasema simameni kama wa Getsemani. Popote mnapopita msione kitu ngumu duniani, vitu vyote muone ya kwamba mnaweza. Ukisema huwezi kusoma hata kama unalipiwa pesa, pesa inaenda hasara. Kuna mtu anasema mimi siwezi olewa. Unamwambia bwana huyu mtu ako na gari, ni tajiri, nini nini nini. Hata kaa huko atarudi nyumbani kwa sababu mdomo yake ilisema siwezi kuolewa. So mama ndiye ananisukuma niolewe. So mtu ambaye anataka kwenda, kama ndio maana niliwauliza kwanza, mmekubali kuingia Getsemani? Mkasema ndio. Ndio maana nawaambia sisi hatukai mahali moja, tunasonga, tunapanuka. Na nyinyi mmeingia mali ya kupanuka, mwanze kupanuka. Na mambo makubwa mnaenda kuona. Hizi vitu mko nayo, mwenye hamna kitu. Vitu ndio vinakuja. Zile vitu zinakuja hata mtaziona. Imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10 kwa kuanzia mstari wa 9. Mambo ambayo Mungu amewekea wale watu wanaowapenda. Hakuna jicho limeona, hakuna sikio limesikia, ili ya kwamba enda haribu, hawezi. Mungu amepanga vile nyinyi mnaenda kuwa wakubwa. Sasa jitahidi muone huyo Mungu. Tusimame wote, tusimame wote, nitakuombea. Tusimame, nitakubariki. Nataka Mungu aende pamoja nanyi popote mnapoenda, muone mambo mazito na makubwa ambaye hamjawahi ona. Tangu nilipoitwa na Mungu, kazi kubwa naombea wagonjwa wakipona, watu waliofungwa wakifunguliwa, wasiye na kazi wakipata. So ikiwa uko hapa na wewe ni mgonjwa, nataka nikuombee siku ya leo. Na ningeomba kwamba sisi wote kila mmoja aweke moyo wake mbele ya Mungu dakika moja. Baada ya hiyo niombee wagonjwa, alafu nifunge hii chapter yangu. Weka tu moyo wako mbele ya Mungu. Mwambie Mungu, nimepata neno hapa. Ile nimepata nataka ikae ndani mwangu. Nisaidie, nishike hili neno, nitembee kwa hili neno, niishi kwa hili neno, nitumike na wewe kupitia kwa hili neno. Oh, haleluya, haleluya. Weka tu moyo wako mbele ya Yehova. Fungua tu moyo wako ukamwambie. Anakuhitaji sana kwa sababu alikuwa anakuandaa. Na wakati wa kubarikiwa umefika. Lazima njia yako ifunguliwe. Lazima nyumba yako ipate nuru. Lazima kila mmoja atoke hapa kama ametosheka. Wale ambao watasikia mambo yametendeka hapa leo, watatembea wakiambia, tulikosa mahali pakubwa, lakini Mungu amesema ni nyinyi ndio mtakayekuwa kifunguo cha mahali popote. Mahali mtapita mtaona Mungu, mahali mtakaa mtamuona Mungu, popote mtatembea Mungu atakuwa hapo. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Asante sana, nataka nikuombee. Kama Wewe ni mgonjwa, weka mkono mahali pale unasikia unauma, utasikia baridi ama joto wakati huu wa Yesu, na utapona sahi sahi. Kama unatafuta kazi, uinue mkono juu. Unatafuta mtoto, guza tumbo lako. Unatafuta pesa, inua mkono wako juu. Nyumba yako iko na shida, inua tu mkono juu. Familia yenu iko na matatizo, inua mkono wako juu, maana Yesu anakutana na hiyo mikono. Ninaomba sasa, hiyo mikono ambayo imeinuka haitainuka mahali pengine, na mahali pale unagusa hapata kuuma tena, sababu huyu Yesu hajawahi danganya, na aliniambia popote nitaenda, ishara na miujiza zitanifuata, na zimenifuata Mombasa, ili mbarikiwe, ili muinuliwe, ili muguswe. So weka tu mkono. Ukisikia joto ama baridi, ujue kuna kitu kinafanyika katika mwili wako. Ninaomba. Haleluya, haleluya. Baba uishiye milele, wewe ndiye Mungu. Ndani mwangu uliweka uwepo na mamlaka, ukasema mahali popote nitakanyaga miguu, wewe utakuwa pale. Haukuniambia nenda Mombasa, ulisema njoo twende Mombasa, na wewe ukatangulia. Mungu uko hapa kuwaponya watoto wako, kuwabariki watoto wako, kuwainua watoto wako, na saa imefika. Na weka mikononi mwako sasa. Nakemea magonjwa ndani ya miili yao, nakemea mapepo ambayo inawaandama, nakemea umaskini katika nyumba zao, nakemea kutokuelewana katika maisha yao, nakemea matusi, nakemea uchawi. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa. Baba, kuanzia siku ya leo naomba ya kwamba katika jina la Yesu Kristo wote wainuliwe, wote waguswe, wote wabarikiwe, wagonjwa wapone, waliofungwa wafunguliwe, wasio na watoto wapate watoto, wasio na nyumba wapate nyumba zao, wasio na kujenga wajenge manyumba, wasio na kazi wapatie kazi, waliofukuzwa mahali warudishe, kwa maana wewe ni Yehova. Zaidi ya yote nawaombea vipawa vya kiroho, kila mmoja apate kutumikia, ili ukamlipe kwa kazi nzuri anayofanya katika nyumba ya Mungu. Waimbaji wainue, wahubiri wainue, wamanabii wainue, wale wanaoleta ushauri kwa watu wako wainue, wanayejenga makanisa walete mahali hapa, walio na fahamu ya kuongea hata na serikali walete mahali hapa, walio na fahamu ya kuweza kuweka mikutano na kuunganisha watu walete mahali hapa. Kuanzia leo miujiza ianzie hapa. Tunafanya mahali hapa kuwa Yerusalemu. Tukitoka hapa Jehova, tuna ni kama tunatoka Misri, tukiingia katika nchi ambayo umetuandalia, mahali ambapo kuna matunda, mahali ambapo kuna maziwa, hapo ndipo tunaelekea, hapo ndipo mikono yao imeelekea, mioyo yao imeelekea, fikira zao zimeelekea. Nami naomba Mungu, ulishatenga tayari mahali wanaenda kupanda kanisa. Anapotoka hapa hata jioni ya leo aitwe kwenda kuona mahali pale, na aambie washirika hawa ya kwamba alichoomba Baba kimetendeka, ni pesa sasa tuandikishane. Aweke komiti, kwa maana kuanzia sasa anaanza mipango mpya. Tenda mema, kwa maana wewe ni Jehova. Usiniaibishe, kwa maana hujawahi niaibisha. Njia zote zilizofunga, Yesu fungua. Maadui zao waliowacheka sasa watakuja kuomba msaada kwao, maana wao wameinuka juu sana. Asante kwa maana imetendeka. Asante kuwaponya waliokuwa wagonjwa. Asante kuwaponya waliokuwa wamefungwa. Asante kufungua wale wako mbali. Sasa naombea wale wako nje ambaye hawamjui Mungu, majirani, jamii, wapitaji, makanisa ile iliyopotoka. Mungu naomba sasa wavute, walete katika nyungu hii, kanisa ambalo Mungu mwenyewe utasimamia. Naomba hata mimi nisisimamie kanisa hili, bali Roho wa Mungu asimamie kanisa. Yesu mwenyewe atembee ndani ya kanisa. Kila kitu anachofanya Mungu utangulie mbele. Lete hawa watu, lete wale wanaitwa wabaya, lete wale mikora, lete watu ambaye wanaua watu huku na kule, lete watu ambaye wanasema umaskini umewajaa, lete watu ambaye hawana kitu mkononi, ili wapate kutoka hapo waende na ushuhuda. Fungua njia wakuje kanisani. Shetani ambaye amewafungia katika manyumba na kuwafungia katika mabarabara, na mlaani kwa jina la Yesu ashindwe. Baba, unasema unapenda hata walevi, walete hapa waokoke. Unapenda wale wanayevuta mabangi, walete hapa waokoke. Unapenda wale wanafanya ukahaba mahali hapa, Utakuwa hapa na ushuhuda wa ajabu unaanza leo. Kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba. Amen. Pigia Yesu makofi, sema asante. Sema tu asante Yesu. Sema tu asante Yesu. Haleluya. Ikiwa wewe mwenyewe ulikuwa mgonjwa na ulikuwa unasikia mahali panakuuma, hebu finya finya hapa. Kama ulisikia kitu kama baridi ama joto, tafadhali usiweke mkono wako, nataka tu uinue, nataka kurudisha hii magonjwa mahali ilitoka. Umesikia kitu kwa mwili wako, kuna change, inua tu mkono. Asante, naona hata uko nje, inua tu juu. Hiyo ni Mungu. Sio au inui mimi, au kuja hapa mbele ya unaona mpaka huko wale watu ambao unaona wainua mkono hawatainua mahali pengine. Mungu amekutana nao, kuna kitu kimefanyika. Ninaomba kwa hiyo mikono. Jehova, hii ni ishara ya kwamba popote wewe unatembea ulitenda mema, umewatendea kitu katika maisha. Hii ni kushuhudia kwa mioyo yao ya kwamba ni ukweli. Hao ndio wamesikia. Sisi hatujui kile umefanya, lakini hao wenyewe wanajua umetembea karibu na miili yao na umeguza kile ambacho walikuwa wanataka. Naomba usiwaibishe, iwe ni ushuhuda wa milele. Popote wanaenda utatembea nao, na wale waliowatendea mambo haya narudisha kwao, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni shida, ikiwa ni matatizo, ninairudisha mahali ilitoka kwa jina la Yesu. Ishindwe, ishindwe. Yehova uwainue na uwabariki wawe ushuhuda wa milele. Kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunikaribisha na ile ambacho umepata. Kila saa ukijaambia watu nini umepata kutokea kwa hii maombi, na Mungu akubariki sana. Asante kunipa nafasi.
Inua mikono yako juu, pigia mtu wa Mungu makofi mazuri na shangwe na nderemo.
Piga vigelegele na shangwe. Sema amen. Haleluya. Hatujapiga. Nataka nisikie amen ya watu walio ndani peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Sijamsikia Mungu. Haya, nataka vigelegele na shangwe, vifijo, bendera, changanya kila kitu. Nataka nisikie hewa ikibadilika. Haleluya. Maana tumepokea kitu kisio cha kawaida. Haleluya. Moja, mbili, tatu, shangwe na nderemo. Niweze kushinda shetani. Niweze kushinda shetani. Watu waliopona wana mikono. Niweze kushinda shetani. Shetani anaita Baba, nijaze roho. Niweze kushinda shetani. Niweze kushinda shetani. Mateso yamekuwa mengi, Baba nijaze roho. Watu waliojeshi wakifanya jambo. Mateso yamekuwa mengi, Baba nijaze roho. Mateso yamekuwa mengi, Baba nijaze roho.
Shetani atemanga imani yake, shetani atemanga imani yake. Baba, niokoe.